Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala aweka mizani ya kumpenda yeye kuwa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa hakika wake ni kumfuata maneno yake na vitendo vyake mtume wetu alayhi salatu wasalam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad kuambia wao, ikiwa wanampenda Allah jalla wa ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, bimaana tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, kwani Allah jalla wa ala ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Kwa hiyo uhakika wa kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata matendo yake na maneno yake katika maisha yetu yote, ibadallah. Na hii ndiyo maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah, tasdiquhu fima akhbar wa ta'atuhu fima amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'. Maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah, maana yake ni kuwa ni kumsadikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale aliyotolea habari, yale aliyokuja nayo wahi kutoka kwa Allah jalla wa ala, tumsadikishe. Wa ta'atuhu fima amar, na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo kwamba ametuamrisha. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiweka mbali na yale ambayo kwamba mtume wetu ameyakemea na akayakataza, mambo ya haram na maasiya, mambo ya haramu kama shirki, ibadallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akayakemea, kadhalika na maasiya na bid'a akazikemea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yapasa kwetu sisi kujiweka mbali na kujiepusha mambo kama haya. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah, na asiabudiwe Allah jalla wa ala illa bima shara', isipokuwa kwa yale ambayo kwamba amekuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Hii ndiyo maana ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake na vitendo vyake. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, uhakika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumeona kuwa ni kumtii maneno yake, bali kufuata vitendo vyake. Na mja atakapofanya haya itakuwa amekamilisha imani yake, kama tulivyoona kuwa maana ya shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ni kusadikisha yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtii katika yale ambayo kwamba ametuamrisha na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili Allah jalla wa ala amelihimiza mno, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sema e Muhammad, ati'u Allah war rasul, mtiini Allah jalla wa ala na mtume wake. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, na ikiwa mtakengeuka mkamuasi Allah jalla wa ala, mkamuasi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, kwa hakika Allah jalla wa ala hawapendi makafiri. Ibadallah, kwa hiyo kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajibu, ibadallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia faida ya kumtii mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa uongofu wapatikana kule kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii Allah jalla wa ala basi mtaongoka katika njia ya sawasawa, ibadallah. Na ndiyo maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sema, sa'adatul ibad fi ma'ashihim wa ma'adihim biittiba'i risala, saada na wepesi wa wanadamu katika maisha yao dunia na kesho akhira. Uwepesi wako wewe ndugu yangu Muislamu katika maisha haya dunia na kesho akhira, biittiba'i risala, ni kufuata yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia, akaapa Allah jalla wa ala, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala hapa na kusema la yu'minun fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minun, hatawaamini Allah jalla wa ala, imani zao hazitokamilika ibadallah, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka kufanya wewe mtume kuwa ni hakimu wao kwa yale ambao kwamba wakhtilafiana. Pakitokea mzozo baina ya Waislamu, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonesha inaya na upeo kumtii mtume wetu hata baada almamat, mpaka baada ya kufariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tarudi kwake katika ahadithi sahih. Kisha baada ya mtume kutoa hukumu baina ya ikhtilafu za watu, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, na wasipate uzito katika nafsi zao kwa hukumu uliyoitoa wewe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayusallimu taslima, na wanyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumtii Allah jalla wa ala, na kumuasi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man 'asani faqad 'asa Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawazi na kusema, man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi Muhammad kwa hakika amemtii Allah jalla wa ala. Kwa sababu gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikisha wahi wa Allah jalla wa ala. Lakini wa man asani, atakayeniasi mimi Muhammad, faqad asa Allah, kwa hakika huyo amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uhakika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule kumtii, kumfuata katika maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Na unapomtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na yakini kuwa umemtii Mola wako subhanahu wa ta'ala. Lakini unapokengeuka amri ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jua ya kuwa umemuasi Allah jalla wa ala. Na kama tulivyosema kuwa uongofu wapatikana kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mienendo yake, mfumo wa maisha yako huwa ni mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi aqwalika wa af'alik, katika maneno yako na matendo yako, jaribu, fanya bidii kufuata mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha hilo, akasema ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, enyi mlioamini. Bimaana walioamini hapo wanakusudiwa mimi na wewe Waislamu. Ati'u Allah, mtiini Allah jalla wa ala, wa ati'u ar-rasul, na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tubtilu a'malakum, na wala msizibatilishe amali zenu, matendo yenu yakawa ni batil kwa kukengeuka na kukataa maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwenda kinyume na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Ayuha nasu ibadallah, Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala akielezea umuhimu wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema rahimahullahu ta'ala, wa kullama ar-rajul wa idha kana ar-rajul atba'a li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na pale mja anapokuwa ni mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana a'zama tauhidan lillahi wa ikhlasan lahu fi din, atakuwa ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu katika dini yake, wa ikhlasan lahu fi din, na ikhlasi yake itakuwa ni yenye kukamilika katika dini yake ya ibadallah. Lakini hatari kubwa kwa yule ambaye kwamba hatomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana huyu hatompenda au hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ba'da an mutaba'atihi, achilia mbali kukengeuka maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ba'da an mutaba'atihi, atapokuwa mbali na mfumo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naqasa fi dinihi, atakuwa na upungufu katika dini yake, wa ikhlasi, na ikhlasi yake mtu kama huyu. Wa idha ba'da an mutaba'atihi naqasa fi dinihi wa ikhlasihi, atapokuwa mbali ama atakapofanya upungufu kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu kama huyu atakuwa na upungufu katika dini yake na ikhlasi yake. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya adilla min alqur'ani was sunna za kuonesha uwajibu wa kumpenda Mtume Muhammad, na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata maamrisho yake aliyoamrisha na matendo yake aliyoyafanya, na haya hayapatikani isipokuwa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kufahamu halal, hawezi kufahamu haram, hawezi kufahamu sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kukaa chini kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua na kuwaruzuku ilmu nafi', ilmu ambayo kwamba ni mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyo sahih ahlu sunnah wal jamaa. Ukakaa chini yao ukajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Kwa lengo la kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mahaba yako yakamilike katika maisha yako na upate saada katika maisha yako ya dunia na kesho akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك أنت سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.